Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al - Anbiya na aya 33 tulisimamia jana aya na kuieleza kidogo. Wacha tuanzie aya hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun. Wa huwa alladhi, ni yeye ambaye khalaqa al-layla wan-nahara, aliyeumba usiku na mchana, washamsa walqamar, na jua na mwezi, kullun, vyote hivi, fi falakin, katika anga, yasbahun, vinaogelea, vinaelea, vinaogelea. Kullun fi falakin yasbahun. La shamsa yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Aya nyingine kule, kila mmoja inakwenda kwa spidi yake na katika njia yake, hakuna kuingiliana au kugongana au kuzidiana spidi au kuja kabla ya huyu au kuja baada ya huyu, la, kullun fi falaki yasbahun, kwa nidhamu aliyopangia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ametaja vitu vinne: kiza na mwangaza, usiku mchana, ambazo zinakwenda sambamba na nini? Jua na mwezi, usiku mwezi, jua kwa ajili ya mchana. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan, yani alijalia nini usiku na mchana khilfa, moja kuja nyuma ya mwenziwe, moja kuja baada ya mwenziwe. Na kasema liman arada an yadhakkar, kwa kutaka kukumbuka, au arada shukura, au akitaka kushukuru kwa kupata neema hii, neema kubwa sana usiku na mchana. Kwa sababu angelikuwa akaacha usiku moja kwa moja, pasingeweza kustahimili ubaridi wa usiku tu siku zote bila kupata joto joto la mchana la kupunguza ile baridi. Au ingelikuwa mfano jua moja kwa moja, basi kila kitu kingeliteketea. Lazima jua kali ile linapunguza ukali wake kuleta usiku. Naam. Na haya kama zilivyokuja katika aya inasema, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah, sema waambie Muhammad, mnaonaje nyinyi? Araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla, angelijalia Mwenyezi Mungu angelifanya usiku sarmadan, mfululizo moja kwa moja, ila yaum al-qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Anakuuliza, man ilahun ghairu Allah, Mungu gani ghairi Allah mwenyewe? La ilaha illa Allah. Naam. Man ilahun ghairu Allah yatikum bidhiya, usiku mfululizo, nani ghairi Allah atakayekuletea mwangaza? Afala tasmaun. Usiku ngelele mfululizo, hamna kuona, kusikia tu, kwa sababu kiza unasikia, lakini kuona mchana. Afala tasmaun, malizia aya. Mfululizo usiku, hamna mchana, hamna mwangaza. Man ilahun ghairu Allah, lazima yeye huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar kullun fi falaki yasbahun. Halafu akasema kinyume chake, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah. Hebu tazameni, mnaonaje ingekuwa Allah amefanya ndo mchana mtupu, hakuna usiku, sarmadan mfululizo, ila yaum al-qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allah, la ilaha illa Allah, Mungu gani ghairi ya Allah?
Man ilahun ghairu llahi yatikum bilailin taskununa fihi, nani ghairi Allah atakayekuleteni usiku mkapata kupumzika? Ndio kwa maana wajaalna leila libasa wajaalna leila sakanan, utulivu eh? Wajaalna leila libasa wajaalna nahara maasha. Mhangaike mtafute riziki, hawezi mfululizo, la, rudini usiku mpumzike. Siku ya pili mnapata nguvu tena, mnaendelea tena, mnatafuta maisha, mnapata kupumzika. Ndio kwa maana halafu baada ya kukupa aya hizi mbili akaja akakwambia nini? Kwamba mchana mfululizo, usiku mfululizo. Akasema wa min rahmatihi, na kwa rehma yake Mwenyezi Mungu, kwa rehma zake, jaala lakumul laila wan nahara, amekujalieni laila wan nahara, hikma hiyo na rehma zake, jaala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi, pate kutulia usiku, pumzika, na asubuhi mkatafute katika fadhila zake. Walitabtaghu min fadlihi, tafuta riziki na kula na mengineyo yenye maslaha nawe katika maisha yako. Ingia msikitini, Mtume sasa alifundisha dua, Rabbi ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik, kwenda kutafuta rehma za Mwenyezi Mungu, ingia ndani usali, ufanye ibada, sikiliza darsa. Kutoka zako, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik, tafuta milango ya fadhila za kufungulia za riziki na kwa ajili ya maslaha ya kidunia. Wajaalna nahara maasha. Kwa hivyo wa min rahmatihi, na kwa ajili ya rehma zake, kutokana na rehma zake Mola, jaala lakum llaila wanahara, kama kujalieni usiku na mchana, litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi, usiku litaskunu fihi wanahara walitabtaghu min fadlihi walaalakum tashkurun, walaalakum nini hasa mkashukuru kwa wale mwenye kujua fadhila hizi na rehma hizi na neema hizi alizotupa Mwenyezi Mungu. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Hii katika Furqan aya hii, na hii ya pili katika Al-Qasas hizi za usiku mfululizo mchana mfululizo, Al-Qasas kwenye 71 na 72 na 70. Kwa hivyo amejalia aya laila wa nahara ni ishara mbili, miujiza miwili, aya mbili muhimu sana. Sio mtu anasoma tu aya wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun, kapita tu. Zingatie wakati unapokwenda katika surati Isra, anapoona katika aya 12 Allah anasema nini? Waja'alna al-layla wan-nahara ayatain, waja'alna al-layla wan-nahara ayatain, aya mbili, ishara mbili. Famahauna ayata al-layl, zilikuwa aya mbili kama walivyosema wengine, zote zilikuwa zina mwangaza, na huenda ikawa kabla hatujaumbwa sisi binadamu, kwa sababu bado katika hali katika stages of development, stages za kukua, phase phase, zilikuwa zote mbili zinang'ara. Hebu niambie, jua linang'ara, mwezi unang'ara, si hatari eh? Lakini kwanza ameondoa ili akutengezeni wewe pahala penye munasib kwa wewe kuja kuishi binadamu. Aliposema waja'alna laila wa nahara ayatain famahawna, tukafuta na kufuta kule kama wanavyosema dhahaba dhiyauhu alqamar, ameondoa mwangaza wake ikawa kiza. Fa huwa alan alqamar, sasa hivi kiza. Wakasema dalili kwamba kulikuwa na mwangaza unatoa mwangaza, ukenda ndani ya ardhi ya qamar utaona michemko inayong'ara, dalili ya kwamba ilikuwa inang'ara, ilikuwa ina nini na mwangaza mwanzo. Na pengine hili jua ndio sababu ya kujalia ndani ya fi batin al-ardh, katika tumbo la ardhi chini huko, michemko ya kila aina ya magesi na malava na nini, yana molten lava, yanafura, yanawaka, yanachemka mpaka mwisho inatoka katika volkano inatirizika, inatoka katika mdomo wake unamiminika. Subhanaka ya Rabb. Naam. Kwa hivyo hapa aliposema katika aya 12 katika sura Isra, famahauna ayata al-layl, tumeondoa mwangaza usiku.
Wajaalna ayata nahari mubsiratan, tukawacha hii ishara na miujiza ya kuwa imebakia mchana, yani jua, mwangaza jua, ayata nahari mubsira, unaweza kuona. Kwa nini mwangaza kuweza kuona ukaenda kafanya kazi zako? Litabtaghu fadlan min rabbikum, mtafute fadhila kutoka kwa Mola wenu mlezi. Walitaalamu adada sinina walhisab. Umekuja mchana wala siku mpya, ana yaumun jadid wa ala amalika shahid. Inakuja jua, jua linachomoza na nakwambia mimi ni siku mpya na ninashuhudia amali zako zote na sitorudi mpaka siku ya Kiyama. Jua linatuambia na mchana unatuambia annahar. Kwa hivyo litabtaghu fadla min rabbikum walitalamu adada sinina walhisab. Imeingia mchana wa pili, leo tarehe 10, jana ilikuwa 9. Jua limechomoza tu asubuhi, imeingia siku mpya. Litaalamu adada sinina, siku na siku na siku zinakuwa nini? Na kwa wiki na mwezi na mwaka. Kwa hiyo unajua adada sinina ya miaka, idadi ya miaka. Walhisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kila kitu kimewekwa wazi kabisa, imechambuliwa imebainishwa kwa wazi kabisa. Kwa hivyo aya kama hii tunavyoona, wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamar, tusipite tu hivi hivi lazima tujue sababu za kuwepo, na bila vitu hivi tungeweza kuishi sisi bila shaka tabu. An-nahar maasha litabtaghu fadlan min rabbikum, na usiku sakanan wa libasan, kivazi cha kulala ukapumzika. Sasa hivi juu kiza na mwangaza, kila moja kimeumbwa peke yake, au yote ilikuwa asili yake kiza na kupigwa kwa jua kwa sehemu ya ardhi ikaita mwangaza, kwa sababu chenye mwangaza bila shaka miale ya jua ikafikia kwenye kitu chochote kile kikaonekana. Jicho haliwezi kuona kitu chenye kiza ila mpaka nini? Miale ya jua ipige kwenye kile kitu ikaja kwenye jicho lako. Sasa hivi hakuna jua, ndo washe taa badala yake. Miale ya taa inapiga kwenye kitu, kwa sababu kizima taa sasa hivi ilikuwa mbele yako mjui nani, wala hujui kama mtu Na kwa hivyo hata ukienda unaogopa usimkanyage mtu mbele yako, hakuna mwangaza. Kwa hivyo anahar kwa ajili ya kupata nini? Vision, kuweza macho yako kuona kutokana na nini? Rays za mwangaza, light rays, ya miale ya mwangaza upate kuweza kuona. Na hii yote Mwenyezi Mungu ameumba iwe ni neema kwetu sisi tuweze kubashir hayata na kuendelea na maisha yetu yale yote tunahitajia, ikiwa tunahitajia usiku tunahitajia ya mchana. Naona halafu mambo ghafla yanabadilika, nakuja katika aya 34. Hizi neema zilizotajwa juu huku, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanat ratqan fafataknahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, alafu waja'alna al-ardha rawasiya nini, waja'alna as-samaa saqfan mahfudha wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar. Zote hizi zimekuja yote kueleza neema zake Mwenyezi Mungu juu yetu sisi, tunaneemeka. Haya, wewe binadamu, hizi neema zote unashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia akili yako, ukaona wallahi kila kitu kina faida kwetu. Yangelikuwa si rehema zake Mwenyezi Mungu na neema alizotupa hizi, tungeliishi vipi katika ulimwengu? Na hizi neema anakushutua wewe, anakwambia ghafla kaingia kwenye jambo jingine, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Naam, kaondoka akenda kullu nafsin la wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, na sisi hatukumjalia libasharin mwanadamu yeyote min qablika, kabla yako ya Muhammad, alkhuld, kuwa ni na maisha ya kuendelea ya milele.
Alkhuld, khalidina fiha, watakaa milele ndani yake. Hatujamjalia binadamu yoyote kabla yako kuishi milele. Zingatio kwa wale wanaoambiwa neema hizi zote, usifikiri umetoa neema ndio utaishi milele. Hizi neema wewe ushukuru, umtambue Mola wako, umtii na kutekeleza. Duniani hakuna alkhuld, hakuna kuishi milele. Kwa hivyo tumia hizi neema kwa mujibu wa haja yako, na wakati huo ushukuru na ulipe neema hizi kwa kumwabudu na kumtii Mola wako na kumnyenyekea. Ndio maanake hizi aya zinakuja zingatio. Ghafla baada ya kutaja neema hizi, wama jaalna libashari min qablika alkhuld, hatujampa mtu kuishi milele. Na mkisikia Alkhidri wanasema kwamba mpaka sasa naishi, akiwa walii salih, akiwa mtume nabii, kwa rasul. Watu wamehtilafiana katika hayo. Alkhidri aliyotajwa katika Surat Al-Kahf, alikwenda Musa akakutana naye akamfahamisha mambo kadha. Huyu Alkhidr maulamaa wamestadili kwa kauli kama hii, wamajaalna libasharin min qablika alkhuld, kwamba haishi. Wengine wanasema anaishi mpaka leo yuko Alkhidr. Aya inasema dalili aya hii kwamba hakuna dunia. Na Isa alayhi salam sikapaishwa, hatupata kuishi milele duniani, lazima ataondoka, atashuka aje afe kama walivyokufa watu. Wa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu fan kitaondoka. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia, kitahilikika, isipokuwa utukufu wake Mola ndio utakaobakia. Kullu shay'in halikun illa wajha. Naam, kwa hivyo hakuna kinachobakia na kila mmoja atafariki. Na kutaja hizi neema hizi, Mwenyezi Mungu anatuambia la yaghurannakum alhayata dunya, maisha duniani yasikushughulisheni yakakudanganyeni. Hadhi neema, hizi neema zapita njia tu. Wama alhayatu dunya illa matau lghurur, starehe za duniani si chochote ila nini? Starehe za nini? Maisha ya dunia si chochote ila starehe za udanganyifu. Usiziendekeze mpaka ukasahau kwamba kuna kufa. La khuluda hadha fi hadhihi dunya, hakuna milele. Ubur lidari lkhulud, hii ni njia tunapita kwenda kwenye dar lkhulud, dar lqarar, dar liqama, hayati lkhuld, alhayati alabadiya. Unapita njia kwa ajili ya kuipata ile maisha milele, na ukapita kwenye mtihani. Unataka kufuzu, basi fanya mema. Unataka kupotea ukajuta baadaye, hii ndio dunia. Kwa hivyo ni onyo kali kuja aya kama hii kwa kukwambia wama jaalna libasharin min qablika alkhuld, hatujamjalia mwanadamu yoyote kabla yako kuwa na maisha ya milele. Halafu tizama aya inasema afain mita, afain mita ya Muhammad, ya salam, afain mita fahumul khalidun, hivyo wewe ufe na wao wakae milele katika dunia hii? Haiwezekani. Ikiwa mtu akupewa maisha milele basi ni wewe, eh? Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Afa in mitta fahumul khalidun innaka mayitun wa innahum mayitun. Ish ma shi'ta, ish ma shi'ta fa innaka mayit, ishi upendavyo kuishi kwa njia ya kheri, kwa njia ya shari, hiari yako, lakini ujijue tu, fa innaka mayit. Baada ya kueleza yote haya akasema i'malu ma shi'tum, fanyeni mnavyotaka. Yaani mmepewa uhuru wa kufanya mnavyotaka, lakini jua consequences zake.
Matokeo yake yatakuwa vipi? Naam. Kwa hivyo aya kama hii inapokuja, wama jaalna libasharin, kwa bashari yoyote, kwa binadamu yoyote, mwanadamu yoyote hajajaliwa alkhuld, afaimita. Basi je, ukifa wewe ya Muhammad, wataishi wao, wataishi milele? Afaimita fahumul khalidun? La, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Lau kana alladhi la yanju Muhammadun faman sayanji, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hataokoka na kifo, nani basi mwingine atakayeokoka? Afaimita fahumul khalidun, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa masahaba walitasarrafu vipi? Walighumiwa, wakapiga makelele. Akawa Umar Khattab anapiga, mtu yote ningemsikia anasema Muhammad mat, namkata kichwa chake, adribu unuqa. Wameshtuka, kwani walikuwa hawajui kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut? Wanajua, kwani hawajui kwamba Muhammad ila rasul qad khalat min qablihi rusul afa mata au qutila inqalabtum ala aqabikum? Alikuwa anajua wama Muhammad ila rasul, Muhammad si chochote isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qabli rusul, wamekuja wameshapita mitume mingapi? Lakini afaimita au qutil, afaimata au qutil, akifa au akiuliwa, mtageuka nyie mwache dini? La, endeleeni na dini yenu. Yeye kaja akatekeleza kazi aliyopewa, khalas. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Khalas, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari mambo yake. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ukishaona nusra ya Mwenyezi Mungu imekuja na ushindi na watu wanaingia makundi kwa makundi katika Uislamu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Katika sura za mwisho zilizoshuka ni hii, sabbih bihamdi rabbika wastaghfir, msabbih mola wako kumhimidi, subhanallah bihamdi astaghfirullah, subhanallah bihamdi astaghfirullah. Kamata kauli mpaka roho inatoka. Kishapita miaka, chukua wasia wa Mwenyezi Mungu kwa kipenzi chake. Chukua wasia wa nani? Wa Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa nani? Kwa kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kwa nini? Kwa sababu innahu kana tawwaba, anasamehe. Kwa hivyo nasaha kama hizi zatega sikio, nasema Mwenyezi Mungu kamnasihi mpe kipenzi chake. Kwa nini? Wallahi nasa kuna fanya kazi yako imekwisha, mission is accomplished, nasema kazi iliyopewa muhimu kad intahat, shamalizika khalas, iliyobakia wewe sasa mimi nifanye nini ya Rab? La, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, sabbih wastaghfir, sabbih bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, wastaghfir, astaghfirullah. Shirisheni kauli nzuri sana hizi. Kwa hivyo ikiwa kuokoka mauti basi ingekuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hata yeye innaka mayit wa innahum mayitun, ish ma shi'ta fa innaka mayit, wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariq, ila akhir alhadith. Tayib, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki na watu wakapiga kelele, kwa hawajui hizi aya, walikuwa wanajua, lakini wameghumiwa. Anakuja Abubakar Siddiq anakwenda kuhakikisha, na mtizama, uzuri ulioje ya Muhammad, wa anta hayy, na ukiwa anta mayit. Akaondoka pale na kwa masikitiko akawahutubia watu kuwarejesha katika akili zao. Kama mko mkimwabudu Muhammad fa inna Muhammad kad mata, mko mnamwabudu Allah fa inna Allah hayyun daimun la yamut, la yamut abada. Akasoma ya ma Muhammad ila rasul qad khalat min qabli rusul. Watu kama ndo kwanza nisikia aya, si maskhara. Hakuna kifo cha binadamu yoyote aliyeshughulikiwa na watu kughumiwa, na hata kama wanababaika hadi kufika hadi kama mtu anapoteza akili yake hajijui, kama kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa unahisi kile kiza na Na ile huzun iliyojaa katika Madina. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallam, salli alayhi wasallam. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, naam. Yani wewe unakuwa unakufa pale utaionja mauti. Almauti kishakujia tena hakuna kuonja, ndio ishaisha kuvaa. Allahumma rzuqna husna khatima wal qabul ya Rabb. Falaula idha balaghat alhulqum, itakuwaje hali itapokuwa roho inafika katika alhulqum, katika koo, na watu wamemzunguka kitandani pale, wanamtazama, wanaomba sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, wanampoza moyo. Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun, na nyinyi wakati huo mnatizama. Antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, hamuoni sisi tuko karibu naye kuja kutoa roho. Hata idha balaghat taraqi, ilipofika katika nini, mafupa ya koo. Waqila man raq, patasemwa nani wa kumfanyia uganga, nani wa kumponesha huyo, hali yake ngumu. Hizi aya mbili maana moja takriban, hata idha balaghat alhuqum katika alwaqia na katika la uqsimu biyawm alqiyama, hata idha balaghat taraqi. Taraqi mafupa anasema ya koo hapa, roho inataka kutoka sasa, lahadhat alakhira min alhaya, dakika za mwisho mwisho za uhai. Hata idha balaghat taraqi, na kila mmoja anahangaika, kila man raqin man raq raqi, yani yule daktari, mtu atamfanyia ruqya, atakayemponesha. Kila man raq wa dhanna annahu alfiraq, wa dhanna bimaana wa aiqan, kana yakini kwamba huku ndo kufariki dunia, kuondoka dunia. Ila akhir aya. Kwa hivyo aya kama hizi aliposema kama Sheikh Sharawi anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja. Na mtu akishafika mauti kuna kuonja, kuna kubugia tu tena, eh? Lakini anasema kusudio kullu nafsin dha'iqatul maut, yani dha'iqat almuqaddimat lilmaut, yale yanayotangulia mauti. Muqaddimat lilmaut ndio kwa nini ndio atayaonja, na waliomzunguka watayaona kwamba hali ngumu, halun maius, maius anasema halat yas, khalas, shakata tamaa, hakuna kunini eh. Kwa hivyo muqaddimat lilmaut, na anajua kwamba sasa hivi anaosema maut hii inaitwa yadhuku maut. Almautu kasun kullun sharibuhu, anasema au bimaana mauti ni glasi ya maji, kila mmoja atainywa. Kullu nafsin dhaiqatul maut, hakuna kupona. Afa in mitta fahumul khalidun, haiwezi kuwa. Kullu nafsin dhaiqatul maut, naam, kila nafsi itaonja mauti. Na aya kama hii tunaikuta katika Surat Al-Imran aya 185, kullu nafsin dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, alafu kisha baada ya mauti mtapewa malipo yenu, ujira wenu kwa kile zile amali mlizofanya. Kwa hivyo faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz, atakayezuiliwa asitumbukie katika shimo la moto alafu akatiwa peponi, basi huyo ndio amefuzu. Allahumma ja'alna min alfaizin ya rab. Faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul alghurur, maisha dunia ni starehe za nini? Za udanganyifu. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un, katika Al-Ankabut unaikuta aya 57 pia imetaja, na hapa Al-Anbiya aya hii Nitaja aya 35. Kwa hivyo Ankabut nasema nini? Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turjaun, baada ya mauti kurudi kwa Mola tu. Na hapa ndio ikataja nini? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turjaun. Inshallah tutasimama hapa kukamilisha haya katika darasa zijazo inshallah. Hadha wallahu alam.